وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآية. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ni kutujalia tukauona mwezi huu Ramadhani ya 2025. Na hii ndugu zangu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi tunaowajua na tusiowajua ambao hawakuiona Ramadhani ya 2025. Sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia, ametujalia tukaiona, hatuna budi ila tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atuafikie kuyafanya yale yatakayomridhisha Mola katika mwezi kama huu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa vitu muhimu ambavyo mwanadamu amevimiliki ni wakati wake. Time ulionayo, wakati ulionao ni miongoni mwa vitu thamani ambavyo mwanadamu amevimiliki katika maisha haya. Wakati wa mwanadamu ndio rasul mali yake, na mwanadamu akiuchezea wakati wake amechezea kitu thamani katika umri wake. Zamani tunapoona masiku yakibadilika, tunapoona mchana umeingia, usiku umetoka, jua limetoka, mwezi umeingia, tunapoona mambo kama haya, lazima kila mwanadamu akae akijua kwamba ndiyo umri wake namna unavyokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim alituambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuziumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kule kupishana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, kuna miujiza mingi lakini kwa watu wenye akili. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema katika Suratu Nur, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Mwenyezi Mungu huugeuza usiku na mchana. Kuugeuza usiku na mchana maana yake mara usiku huingia, mchana ukatoka, mara mchana hutoka, usiku ukaingia. Mwenyezi Mungu asema inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, katika hayo kuna mazingatio mengi, lakini kwa wale wenye macho ya ndani, wenye kufikiria. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa ujinga ni kumuona mwanadamu yuchezea wakati wake. Miongoni mwa mambo ya kipuuzi ni kumuona mwanadamu ameufanya wakati wake si chochote si lolote, akawa mwanadamu kama yule yuwauchezea wakati wake bila ya kujua kwamba wakati huu ninaochezea ndiyo rasilimali katika maisha yangu. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha umuhimu wa wakati ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Wal-laili ni wakati, wan-nahari ni wakati. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wadhuha wal-laili idha saja. Wadhuha, Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa dhuha. Wal-laili idha saja, Mwenyezi Mungu ameapa na usiku, na wakati wa dhuha na usiku, zote hizi mbili ni nyakati. Miongoni mwazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri, walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri wallayli idha yasri. Hizi zote ni nyakati. Walfajri ni wakati, wa layalin ashrin ni wakati, washaf'i walwatri ni wakati, wallayli idha yasri. Zote hizi ndugu zangu ni nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo. Mwenyezi Mungu ameapa na wakati, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ndugu zangu, kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na kitu bure bure. Kila alichoapa nacho Mwenyezi Mungu, kitu hicho kina thamani kwa mwanadamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna neema mbili ambazo watu wengi wamehasirika katika neema hizo. Neema ya kwanza ni as-sihhatu, afya. Mwanadamu asiyejua kuitumia afya yake huyo amehasirika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walfaragh, vile vile nafasi. Mwanadamu ambaye ataichezea nafasi yake aliyonayo, mwanadamu kama huyo amehasirika. Kwa sababu ndugu zangu, mwanadamu namna atakavyoishi, lakini kuna wakati hatokuwa na nafasi kama ile aliyokuwa nayo zamani. Kile kipindi ambacho mwanadamu anayo nafasi akitumie vizuri katika kuyafanya mambo yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Mwanadamu siku ya Kiyama akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu hataondoka mpaka aulizwe maswali manne. Miongoni mwa maswali atakayoulizwa mwanadamu, ataulizwa kuhusu umri wake aliumaliza vipi. Yani mwanadamu ataulizwa wakati wake aliutumia vipi. Atakayeweza kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu amefaulu, na yule ambaye hatoweza kujibu atafeli mbele ya Mola Jalla Jalaluhu. Kwa ufupi, ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo ni kuhusiana na mwanadamu kuuchunga wakati wake. Haya ndio mazungumzo ambayo tumependa kwa siku ya leo tuanze na darasa zetu hizi. Mwezi wa Ramadhani ambao ndugu zangu umetuingilia ni mwezi, siku zake ni kidogo, ni siku 29 au ni siku 30.
Haziongezeki, hazipungui. Mwenye akili ni yule ambaye atayapatiliza haya masiku akafanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani ni kukithirisha kuisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Katika sura nyingine, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kuonyesha ya kwamba Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na Jibril walikuwa wakisomeshana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume katika hadithi Ibn Abbas asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kiingia Ramadhani, yeye na Jibrili walikuwa wakisoma Qur'ani. Yani Mtume alisoma Qur'ani mbele ya Jibrili, Jibrili wasikiliza kuanzia iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka pale ambapo Qur'ani itakuwa imekoma. Mwaka wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Qur'ani walirejelea mara mbili, Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna wajibu na kuna umuhimu kila mmoja wetu katika haya masiku yaliyobakia aanze kuisoma Qur'an, aanze kuisoma Qur'ani kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atamwezesha. Ikiwezekana katika haya masiku kila kumi fanya khitma moja. Hili kumi la kwanza hakikisha umepata khitma, kumi la pili umepata khitma, kumi la mwisho upate khitma. Itakuwa Ramadhani mwaka huu wewe umepata khitma tatu. Hii ina maana kila siku moja umesoma juzu ngapi? Juzuu tatu. Jaribu kama itashindikana, ndugu yangu Muislamu, basi angalau Ramadhani ikimalizika upate khitma mbili, yani kila siku usome juzuu mbili. Basi mwanadamu ameshindwa kwa sababu ana mambo mengi, ana kazi nyingi, ajaribu angalau kila siku moja katika Ramadhani awe atapata juzuu moja, ili Ramadhani ikimalizika angalau awe amepata khitma moja, amepata Qur'ani angalau khitma moja. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kila wakati unaokupitia na mwanadamu hakufanya mambo mema katika wakati ule, basi mwanadamu yule atajuta mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, atakavyoona ule wakati wake namna ulivyopita bure, wakati wake haukuweza kumsaidia kwa lolote. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kumalizia, siku ya Kiyama watakaoingia motoni, adhabu itakapokuwa kali kwa wao, hawa mabwana watalia. Katika Suratu Fatir Mwenyezi Mungu asema, wahum yastarikhuna fiha, wale watu kule motoni watakuwa wakipiga kelele, rabbana akhrijna na'mal ghaira alladhi kunna na'mal, watamwambia Mwenyezi Mungu tutoe, na ukitutoa tutafanya amali nzuri ambazo tulikuwa hatuzifanyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, si tuliwapa umri mrefu ambao kila mmoja wenu aweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wajaakumun nadhir, na pia tuliwaletea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu wakati wake atakwenda kuulipia huu wakati ambao watu wauchezea hivi sasa, watu watakwenda kuulipia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndugu zangu, kuna mambo mimi binafsi hushangaa.
Mimi kuna mambo hunishangaza wallahi. Yeye ni Muislamu aliyekamilika, miezi 11 haimtoshi kucheza draft, haimtoshi kucheza kera, haimtoshi kucheza dumna, haimtoshi kucheza michezo yote, haimtoshi kucheza pool kwa mfano. Lakini mwanadamu huyu ikiingia Ramadhani tu, Ramadhani tu, imekuwa Ramadhani ndiyo mwezi wa watu kufanyika mambo ya kipumbavu pumbavu. Imekuwa Ramadhani ndiyo mwezi wa watu kufanyika mambo yasiyoeleweka. Kuna watu ndugu zangu, ikiingia Ramadhani basi michezo yao ni hiyo, hawana nafasi ya kusoma Qur'ani, hawana nafasi ya kushika tasbihi, hawana nafasi ya kuketi msikitini wasikize darasa, hawana nafasi ya kufanya jambo la kheri lolote. Utamuona Muislamu kabisa yuwafunga, amekwenda mahali anshika karata na yuwacheza dume hilo, dume dume, jike hilo, mimi nimekuoa. Basi haya, hii michezo ndugu zangu, tuchezeni, si haramu, lakini ala alaqali tuchezeni nje ya mwezi wa Ramadhani. Ikiingia Ramadhani uwe ni mwezi wa mtu kujishughulisha na ibada, lakini mwezi wa Ramadhani ndio utaona watu washughulishwa. Mwezi wa Ramadhani ndio utaona watu eti watu wana usingizi mwingi. Mwezi wa Ramadhani uje msikitini umuone mtu amenyoka, labda ni saa 7 darasa laendelea, umuone kwa kule amelala amenyoka kama ambaye amekufa. Ndugu zangu, hii Ramadhani si adhabu. Ramadhani si adhabu ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana vita vya Badri tarehe 17 Ramadhani. Maswahaba walikuwa wengine wako katika swaumu, wengine ilibidi wafungue Ramadhani, na maswahaba wapigana na makafiri. Hawa ndugu zetu ambao ikiingia Ramadhani utawaona mtu akitembea tembea kama maiti, yani mtu mpaka yuaburuta hivi kwa sababu ana njaa. Ni Ramadhani ya namna gani hii ambayo imefika daraja mpaka mtu akifunga awe yuatembea anlegea legea hivi, yani hata ukimsukuma yeye yuanguka. Leo tungelikuwa wakati wa Mtume hivyo vita vya Badri tungelipigana kweli? Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu Waislamu, insha Allah kuanzia leo tutakuwa na darasa kila siku baada ya kuadhiniwa mpaka saa 2:30 au na dakika 35 tukiswali. Jambo la kwanza nawaomba inshallah tushirikiane katika darasa kama hili, kwa sababu hatuna mapya ya kuzungumza, lakini angalau tutaamrishana mawili mema na tutakatazana maovu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa hakika ndugu zangu, mpaka sasa mimi sijui nizungumze nini, na nitaichukua nafasi hii angalau tupeane fikra kidogo. Mimi mpaka sasa sijajua nizungumze nini katika hili darasa la muda huu. Nilimpa kazi bamkwe wangu Sule, nikamwambia afikirie tutazungumza nini, lakini naona nikimbia, akiniona hata unikimbia hataki nimuulize kwamba Ramadhani mara hii tuzungumze kitu gani. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah mimi nitataja baadhi ya mambo, kisha nyinyi mtanambia kwamba tuzungumze kitu gani, kile mtakachokipenda nyinyi ambacho mwataka niwaeleze na niwafafanulie, basi mimi inshallah kuanzia kesho hiyo itakuwa ndio kazi yangu. Kile mtakachoniambia hiyo itakuwa ndio kazi yangu kukifafanua. Nafikiria au nawashauri kati ya vitu vitatu. Nyinyi mtaniambia tuzungumze kipi kati ya vitu vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza, ima tuzungumziane alama za kiyama kubwa kubwa. Alama za kiyama zimegawanyika mara mbili. Kuna alama za kiyama ndogo ndogo na kuna alama za kiyama kubwa kubwa.
Ima mkichagua kuanzia kesho iwe mazungumzo yetu ni kueleza alama za kiyama kubwa kubwa ni zipi, na tuzieleze kwa urefu na kwa ile namna ambavyo ulamai wamezieleza. Hii ni ya kwanza. Au kama hamutopenda niwaeleze alama za kiyama, basi niwaeleze mambo ya kifamilia, na mambo ya kifamilia nitakuwa nikitoa nafasi mkiniuliza pia. Mambo ya kifamilia namaanisha nizungumze mambo ya talaka, mambo ya mtu kumrejea mke, mambo ya kunyonyesha, haki za watoto, vitu kama hivi ambavyo kwamba vyahusiana na mambo ya al-ahwalu shakhsia, mambo ya kifamili, mambo ya family affairs kuzungumza, kwa sababu pia kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya kifamilia. Lakini mkichagua mambo ya familia, basi nitawaomba mujitayarishe kuniuliza na mimi nijitayarishe kuwajibu, kwa sababu mambo ya kifamilia sitopenda tu nizungumze niondoke. Nitapenda nikizungumza nikiacha kama dakika 10 za mimi na nyinyi kujadiliana. Pale ambapo itafika sipajui, nitakwenda kuchokora vitabu, siku ya pili nitarudi ili niwaambie kwenye vitabu nimeona kitu gani. Au ya tatu, tuzungumze katika Riyadhu Salihina, kuna mlango wa makatazo. Kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mengi ambayo ametukataza na baadhi ya watu wayafanya haya mambo ambayo Mtume ameyakataza. Kwa hivyo akili yangu kweli mpaka sasa kidogo yazunguka zunguka, sijui kati ya hivi vitu vitatu mtaniambia nichukue gani. Ima nizungumze hizi alama za kiyama, au nizungumze mambo ya family, au nizungumze hizi hadithi za Riyadhu Salihina ambazo zazungumzia mambo ya makatazo. Sasa ndugu zangu, mimi nanyamaza kama dakika 2-3 kabla ya kuswali, nisikize na zile rai zenu, kile ambacho tutapendekeza tukizungumze kuanzia kesho inshallah. Naam,
Yaani mathalan tuseme kwenye Ramadhani kama hivi, kweli tunaona kuna Uislamu upo na watu wake, lakini baada ya siku kidogo kama tunatoka kwenye hiyo sehemu, hii rai yake inakuja vipi? Maanake mara nyingi inatutatiza, maanake mtu mwenyewe utakuta anaingia hapa watu wengi msikitini, lakini sasa kupitia kwa ajili tunapotea dakika kidogo tu hivi, tunakuwa sote tumepotea, mpaka kuna watu wale wengine wa kila siku, wengine wa siku moja moja, hakuna tupatia rai gani sisi kama
nitakupa rai, nipeni kwanza mimi rai kwanza. Hiyo yako mimi nitakuja kukupa rai, lakini kwanza nyinyi nipeni rai katika haya niliyozungumza. Tuanza kuzungumza nini? Kwa sababu nitoa katika mada. Sisi darasa letu inshallah litaendelea kila siku insha Allah. Siku halikufanyika itakuwa ni dharura, lakini darasa letu kila siku litaendelea. Kwa hivyo mimi nimezungumza topiki tatu ambazo mimi sijui katika hizo topiki tatu nizungumze hivi. Nikasema leo na mabarobaro hawa ambao wako mbele yangu hapa, tuna wazee wetu, ile rai ambayo itashikwa mimi nitazungumza hicho hicho. Masala ya watu mbona baada ya Ramadhani hawaingii msikitini huonekana kidogo, tutawauliza hao watu kwa nini ikifika Ramadhani mwawa wengi msikitini, baada ya Ramadhani mwawa kidogo. Tutawauliza, lakini subiri. Naam, naam, ha?
Ni rai sio?
Ha.
La kiama.
Tuzungumza habari za kiyama, habari za kiyama tu. Naam, Mzee Khamis. Wa alaikum salam. Mzee Khamisi asema maudhui yetu yawe ni majukumu ya mzazi kwa mtoto, mtoto kwa mzazi. Hayo ndio hayo mambo ya familia ambayo nimeyazungumza, majukumu ya mzazi kwa mtoto, majukumu ya mtoto kwa haya ni masala yale yale ya familia ambayo nimesheria ya kwamba ikiwa tutapenda tuzungumze mambo ya kifamilia tutayazungumza hayo. Naam Sheikh.
Alaikum salam. Ha. Basi inshallah. Basi naona watu wengi wamezungumza mambo ya familia, si ndio? Au wewe peke yako unazungumza mambo ya kiyama. Inaonekana watu hawakiogopi, wewe ndio wakiogopa peke yako. Wa alaikum salam.
Maoni yangu mimi tuanze na makatazo. Haya makatazo ndio yatatufanya huko kwengine tukuelewe vizuri, kwa sababu tusipojijua sisi wenyewe, tusipomjua Mwenyezi Mungu anataka nini na alikataza nini, huko mbele hatutakuelewa. Lakini kuanza na makatazo mwanzo, ndio tutakuwa pia na heshima ya kuwa mtu akiingia hapa msikitini au yuko hali gani.
Sawa sawa,
Maoni rai yangu mimi.
tuanze na makatazo.
Nasema tuzungumze kwa sala muhimu hapo, manake mfunzo yote, manake kama utasimamisha sala vizuri, rahisi kufanya. Manake sasa sisi tunasali kusali kitani au wengine hawasali, ndio maana hata wazee hatusikiki. Kwa hiyo naona mtambo wa sala na uwanja wa sala kuelezea.
Basi inshallah, naona zote tatu zimpata watu, makatazo impata watu, si ndio? Zote zimebebwa na makatazo. Inshallah, darasa yetu kuanzia kesho itakuwa ni kuzungumza makatazo tuliyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya makatazo tutashika Riyadhu Salihina. Hii Riyadhu Salihina kule mbele kuna kitabu Almanahi, tutashika hicho inshallah. Itakuwa tukizungumza mpaka saa 2:30 tukiswali. Mwenyezi Mungu inshallah atupe tawfiki, atuwezeshe na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.